Kwingineko, familia moja kutoka mtaa wa Kwa Bullo katika kaunti ya Mombasa imeachwa na majonzi baada ya mtoto wa miaka 8 kudungwa kisu kwenye tumbo na mgongo mara kadhaa hadi kufa. Mshukiwa anayedaiwa kutekeleza unyama huo alishambuliwa na wenyeji na kuuawa papo hapo kabla ya mwili wake kuteketezwa.
Simanzi imetanda katika boma la Sofia Charo, uchungu wa kumpoteza kifungua mimba wake Rashid Omar mwenye umri wa miaka 8 umemmaliza nguvu. Mwanawe aliuawa mtaani kwa Bullo alipokuwa akicheza na wenzake watatu. Inadaiwa alidungwa kisu kwa tumbo na mgongo mara kadhaa na kijana wa miaka 25 anayetoka papa hapa.
Ule mtoto wangu mwanzo akaanza kumkaba, kumziba pumzi, ndo baadaye akamwachilia, kumwachilia na ndo akaanza kumdunga visu, akamdunga visu mpaka akamtoa pale barabarani.
Alishika yule mtoto na akamgeuza, akamdunga visu kwa kufuatisha zaidi ya nne.
Mamake alishuhudia tukio hilo na kupiga mayowe yaliyovutia majirani kutoka na kumsaidia. Mshukiwa anayetambuliwa kwa jina Masha Karisa anadaiwa kujulikana kwa visa vya uhalifu na utumizi wa mihadarati. Wenyeji wanasema ndio chanzo chake hiki kutekeleza mauaji hayo ya kinyama.
Ni bangi, alivuta bangi. Sasa na ile alivyokuwa anataka kuvuta bangi, ndo bahati mbaya ama nzuri akakutana na mtoto wangu tu.
Huyu kijana kwa muda wa miaka kama 2 amekuwa kijana sugu.
Hata mimi ashainitishia maisha. Kuna wakati nilipita mahali nikampata mahali, so mimi sikujua anatumia hiyo dawa. Nilipomsalimia, kama singekuwa naambia, I don't know ingekuwa saizi mimi niko vipi.
Wenyeji waliojawa na hamaki walimshambulia mshukiwa huyo na kumpiga hadi kufa kisha kuchoma mwili wake. Mauaji ya mtoto huyo yamezidisha wasiwasi kuhusu utovu wa usalama. Wakazi sasa wanataka vitengo vya usalama kuchukua hatua kwa vijana wanaohangaisha wenyeji ili kuepuka maafa zaidi.
Mpaka sisi wamama pia tukitembea, kama tunaenda dukani, tunanyang'anywa simu, mikoba yetu.
Wakazi sasa wanataka vitengo vya usalama kufanya operesheni ya kukabiliana na mihadarati katika mtaa huu ambao kwa sasa umeweza kusababisha maafa ya kijana wa miaka 8. Francis Mtulaki, Runinga Citizen, kaunti ya Mombasa.